TV. Sisi ni sisi.
Siku chache ya vita ya huku, tena Yesu mfalme atakuja. Ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache, machozi ya shida, Mungu atayafuta kabisa. Baada ya siku si nyingi, mlango kwa mlango, Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu na mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni, kukaa pamoja na Mwokozi. Ngoja, ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angoja asubuhi. Ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu la mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni, kukaa pamoja na Mwokozi. Ngoja, ngoja sana Bwana Yesu.
Asubuhi ya uzima
Bwana Yesu asifiwe.
Huu tena tuko hapa kwa ajili ya ibada ya matanga, tumeiacha mikononi mwako. Programu nzima tumeikabidhi mikononi mwako, uibariki kwa jina la Yesu, amen.
Basi tukaribishe watu wa praise wimbo mmoja, na baada ya hapo matokeo hotuba mbalimbali. Tunaanza na hotuba ya familia, kutoka familia, kijiji, baadaye tutamalizia na kanisa. Kwa hiyo karibuni praise kwa wimbo mmoja tu, sio mrefu sana kwa sababu muda wetu unakimbia sana.
Kanisa. Karibu mtu wa familia. Karibu mtu wa familia.
Luluma lelo. Sawa, kwa niaba ya familia nimesimama hapa, ninatanguliza tu kutoa pongezi kwa wale wote ambao wameacha shughuli zao kwa kuja kujumuika na sisi kwa muda huu mgumu wa majonzi. Mmeacha shughuli zenu, kwa hiyo nimekwenda kutoa shukrani sana. Na kabla ya mengine yote, nakwenda kumpatia kijana kwa maana ya kwenda kusoma risala fupi ya maisha ya marehemu Benumi Omo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunakwenda kusoma hotuba ya maisha ya marehemu. Hotuba ya maisha ya marehemu kama ilivyotayarishwa na familia. Moja, kuzaliwa. Marehemu anaitwa kwa majina ya Asende Mtende Hussein wa jamaa la Bashinjoku, nyumba ya Bashimwema. Alizaliwa Kikonde mwaka wa 1960. Baba yake anaitwa Hussein Mtende na mamaye anaitwa Maria Nambanja wa jamaa la Balala Bashilumona. Pili, maisha ya ndoa. Marehemu Asende Mtende Hussein alioa mke mmoja aitwaye Asende Mwalia Shahidi, binti wa jamaa la Basha Enge Bashimluta. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 8, wakiwemo 6 wa kiume na 2 wa kike. Katika hao watoto wawili wameisha fariki, akiwa mmoja wa kiume na pia mmoja mwingine wa kike. Wamebaki watoto 6 hai, wakiwemo 5 wa kiume na mmoja wa kike. Itakumbukwa kwamba marehemu ameacha wajukuu 38 na vitukuu wawili. Tatu, elimu. Marehemu Asende Mtende alisoma na kuishia darasa la 7, tuseme premier CO la masomo ya kawaida. Alisoma pia kwenye shule la Biblia la Ibien kwa muda wa miaka 4 na kupata diplome ya teolojia. 4, kazi. Marehemu alikuwa mkulima, ila pia alikuwa fundi cherehani. Alikuwa vile vile mwenyekiti wa Bashinjoku wote kambini Nyarugusu. Na kiroho alikuwa mchungaji wa kanisa la CEP Nyarugusu. 5, magonjwa. Marehemu aliugua kwa muda mrefu. Alianza kusikia kiuno kuuma, kile wanaita aneke. Baada ya kufika hospitalini na kufanyiwa vipimo, ikabainika kwamba anaugua tezi dume au prostate. Aliendelea kufuata matibabu kwenye hospitali tofauti. Alienda Shunga, Biaro, hapa kambini kwa upande wa Warundi zone ya 8, ambako alilazwa zaidi ya mara 3. Ugonjwa uliendelea mpaka ikafikia anaanza kukauka damu na hivyo kuongezewa damu si chini ya mara 4. Licha ya matibabu aliendelea kuzorota hadi kufikia jana alilazwa tena kule hospitali ya zone ya 8 kule Burundian mpaka vile mauti yalimkuta jioni ya jana hiyo. Kifupi, na hapa nataka nitekeleze vizuri, aweza msikilize vizuri.
Marehemu amefariki na ugonjwa wa tezi dume au prostate. Duniani ameishi miaka 64. Jamaa la Bashinjoku linatoa shukrani kwa wote waliofika kutuomboleza na kuombea. Mungu awabariki wote. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Benuma miwechi miomo. Sawa, pia napenda kusema kwamba hiyo ndiyo risala ya familia, na ningependa tu kuagiza wote ambao wamesikia hii risala, hivyo ndivyo ilivyo, na magonjwa ndio hayo ambayo yamembeba marehemu. Kwa hiyo tungependelea kusema kwamba kwa niaba ya familia, msipeleke habari nyingine tofauti na hizi ambazo familia imekwenda kusema. Na pia nimekwenda kutangazia watu kwamba msiba huu kama familia tumeanza siku ya Jumamosi leo na tutaumaliza siku ya Jumamosi ijayo. Lakini pia ningeagiza tu kwa maana kwamba katika mji huu ambao tunaishi au hii kambi, inawezekana tukapanga hivyo, lakini ukatokea changamoto na watu wengine ambao wako nje ya kambi. Kwa hiyo naamini hilo linaeleweka, na kukiwepo mabadiliko yoyote yale, naamini kwamba tutapashana habari. Bwana Yesu asifiwe. Benumi yomo ni wechi.
Mune ombe angibwe lo tuundi engelecha nibo echete bundi enashi ebo muntu atende i mbona inenele mumdai ewokyo asinde ntende tane falanga chili bina ange ane itu yose i tunisimba ni wokyo ntu a mona nene ebundi ulonge lusuku mpaka tulewa yosi abechangi bilia bilia tulemuona ulya hose ule mudai wanake ewe naka ite ntemo wa buntu atulile ambwele kweli elake uno atimina nawe ale mudaini ino na ino na ino no etabino na bino abechangi bro ndi ule otule mudai ewe atune imani ichi yani uhakikisho twatende twalole bili itunale ita lolo kilo wale mu wa ule mudai ewe abechangi bro. Asante sana.
Benu miwechi mama, kwa niaba ya kijiji, mimi ndiyo mwenyekiti wa kijiji cha Tunayo masikitiko makubwa kumpoteza mzee wetu huyu. Mzee wetu huyu tulimpenda sana, naye alitupenda sana. Tunayo machungu makubwa. Ajili huyu mzee alikuwa mshauri wetu mkubwa katika kijiji chetu. Tulimpenda zaidi, ila Mungu alimpenda zaidi yetu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na tutakapotoka malaloni, turudi sote hapo tunywe kikombe cha maji. Asanteni. Na pembeni yangu tuna mwenyekiti wetu wa zoni. Acha tumwalike. Karibu dizoni.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, mbali na kuwa mmesikia mzee ni mwenyekiti wa kijiji, alikuwa mzee wa kijiji, lakini pia alikuwa mchungaji. Tena mchungaji ndani ya zone ya kwanza ambayo ni kanisa hili ambao tuko humu ndani. Na sisi kama ofisi ya zone, viongozi wa dini ni watu wetu wa karibu sana. Na ndio sababu hatuwezi tukakosa kutoa heshima ya mwisho kwa mzee wetu kama huyu. Mimi naombi moja tu kwa hafla hii na kwa familia ambayo imeachwa. Wakati familia mnapoteza mtu mkubwa, Biblia inasema wakati wa tatizo tutafakari. Wakati tunapata shida ni sehemu ya familia kukaa kutafakari.
Tufanye tathmini ya namna gani tutaunganisha familia. Nitakuwa na masikitiko baada ya mzazi anayebeba familia kutoweka, kuwe mpasuko kwenye familia ambayo inakuwa inaachwa. Lakini wale watoto wanaoachwa ni sehemu ya wao kukaa na kutafakari namna gani watalea familia. Tushakaa na familia nyingi ambazo ukikuta mzazi mkubwa anafariki, watoto wanakaa bila mwelekeo, na hiyo sio sawa, aswa kama mtu ameacha watu wazima wenye akili timamu, na wale wenye akili timamu wabebe wale wengine wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama uongozi wa kambi tuna tangazo moja tu kwa jamii yetu ya wakimbizi wa Nyarugusu. Kama alivyoagiza mkurugenzi wa wakimbizi Dar es Salaam, ameagiza tuwapeni taarifa. Nyarugusu imefika kiwango kikubwa kibaya cha maadili. Vijana hawana heshima tena, hususani wasichana. Sasa hivi tulikuwa tunakemea bia mbese, sasa hivi inakuwa ni biashara rasmi. Nyarugusu imehalalishwa na wasichana kwa ajili ya kupata hela kutoka nchi ya tatu. Sisi kama uongozi wa kambi hatuwezi tukavumilia watu ambao wanaendelea kuharibisha na kutuaibisha Nyarugusu. Wengine ni watoto wenu, ni wadada zenu, ni mabinti zenu, mnawafahamu afu mnawafumbia macho. Sasa hivi wanaanza jiposti mitandaoni kujitangaza kwa wao wanafanya hiyo biashara. Hii inaaibisha sana kambi yetu ya Nyarugusu. Na serikali haiwezi kavumilia, na ndio maana wanarudisha kwetu. Tukemee hivi vitendo. Watu wa zone jirani kule mshaanza tengeneza hadi makundi ya kucheza kwenye michiriko ambapo mnaanza mwagiana mpaka maji. Kwa mila zetu za Kibembe, za Kifulero, za Kirega, za Kiluba, sijui za wapi, haziruhusiki hivyo vitu. Mmevitoa wapi? Kwa tunaiga vitu vingine vitatuletea hasara. Lakini sisi vijana tuangalie utaratibu ya kuheshimu mila zetu. Tuna mila, japo tunafundishwa masuala mashirika, tusisahau kwetu, tusisahau mila zetu. Haya mashirika mengine ni ya wazungu. Tukifuatilia haya mafundisho ya mashirika, tutajikuta mpaka tunashindwa hata kuheshimu watu ambao tunaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye akili atanielewa, lakini yule mwenye akili, ndio maana vifo vingi vinatokea Marekani na hapa Nyarugusu, hususan kwa vijana, watu mnavunja maadili. Na mimi kama mwenyekiti wa zoni nina masikitiko makubwa. Kwa mwezi huu nimezika sana. Jana tu tulikuwa na msiba na hapo F1. B1 pia tuna mama mwingine ametupotea, lakini D1 hapa juzi juzi wamepoteza kama watu watatu. Kwa hiyo na mimi najitafakari kama mwangalizi wa zoni ya kwanza, kwa nini haya maafa yanatokea? Kwa hiyo niwaombe wachungaji na watu wengine mko hapa, mnapokaa, mnalala, mnaamka, msikose kuombea kambi ya Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni agizo langu kwenu. Mkuwe mnaombea kambi ya Nyarugusu, mkemee vifo, muombee mashirika, muombee viongozi wenu, muombee kila huduma inayoendelea, kwa sababu pepo ambayo inakuwa sasa hapa ni pepo ya mauti na tuko mwisho wa mwaka. Tafadhali tusichukulie kama ni kawaida. Tuombe Mungu atuepushe na hii balaa. Na la mwisho langu, tuombe radhi kwa niaba ya shirika la NRC. Watu wanahangaika sasa hivi kwa ajili ya maji. Bwawa namba 4 pale ndo kisima kilikuwa kimeharibika. Sasa hivi wanaanza malizia kwa uchimbaji. Kwa hiyo tunategemea wakimaliza hali ya kambi itarudia kama kawaida. Kwa hiyo tuwape pole wa mama, wazazi wote na wazao wa Nyarugusu ambao mnateseka kwa ajili ya maji. Naamini kwamba swala hili sisi viongozi tunaipambania na najua Mungu atasaidia. Na baada ya kusema hayo, nitoe pole kwa familia ambao mzee huyu pia na mimi alikuwa ni mzee wangu wa karibu. Nitoe pole kwa kanisa, kwa kijiji cha AA na kwa nyie wote ambao mlikuja kushirikiana nasi. Niwapongeze kwa moyo, muendelee kuwa na moyo na Bwana atubariki. Amen.
Mboka bila bila ino motendano nile msalangi wa mboka yetu ya yose inaita naye mo ini wite wa msalangi tushimuunda ibwela bato nibo chwakanya benu manga wi ba muchunge neto ulumbaka lwa ita onose molwa mutumi wano lumbaka mwashika yenu miolwa yose ili mucho ambatana muchunge neto lumbaka lwa wano hachi tunaisimba Bila bila vitu maolya tubinge binge halya ili mwahi mwapata ikombe ya maji. Benu mya mulonge.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Mungu alipenda tukutane hapa siku ya leo. Kwa kifupi tu ninatoa ushuhuda wa mtumishi aliyetuacha. Mtumishi anajulikana kwa jina la Asende Mtende Hussein, kama tulivyosikia. Ni mtumishi wa muda mrefu hapa. Amebatizwa na aliokoka akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuliishi naye, tuliona uaminifu wake, tuliona juhudi zake. Alisimama, alikuwa kama alifanya wazi, alikuwa na wazifa wa kutunza hazina ya kanisa. Pia alikuwa mzee wa kanisa wa sinagogi la Dee ambako ni hapa tulipo. Kazi alifanya kwa uaminifu kwa vile tulivyoona sisi kama wanadamu. Tulishirikiana naye mpaka kipindi cha mwisho. Alipokuwa mgonjwa tulimwona. Mimi binafsi wakati niliingia kwenye utumishi, ambao wangenielekeza walikuwa wamekwisha kwenda. Mambo mengi yeye ndiye alikuwa ananielekeza kwake. Mashahidi ni familia yake. Daftari zote ananionyesha hivi wanafanya hivi, hiki wanafanya hivi, hiki wanafanya hivi, mpaka hivi alivyotuacha. Basi sisi kama kanisa pia tuna majonzi kumkosa, maana tulimpenda zaidi, alitufaa, na tunajua hii ni safari yetu sisi wote. Niseme tu kwa matarajio tulionayo, kwa imani tulionayo, kwa sisi wanaompokea Yesu Kristo, ipo siku tutakutana, Mungu akipenda, na Bwana atubariki. Amen.
Lakini nakwenda nipate kumwamsha. Haleluya, haleluya. Tunafundishana neno rafiki, neno rafiki. Mwandishi wa kitabu hichi ni Yohana mwana wa Ngurumo. Katika kitabu hichi Yesu amefanya miujiza 7. Aligeuza maji kuwa divai, akamponya mwana wa diwani, akamponya mtu kwenye birika la Bethesda, akawalisha wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto, akatembea juu ya bahari, akamponya mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, na akamfufua Lazaro kutoka katika wafu. Na kwenye sura hii ndipo Yesu amefanya huu muujiza. Yesu wakati yuko Uyahudi alipelekewa habari ya kwamba Lazaro ni mgonjwa. Alisema ugonjwa wa Lazaro si wa kifo, lakini ni kwa sababu utukufu wa Mungu ufanye nini? Uonekane. Ukisoma kwenye vesi ya 5 kwenye hii sura ya 11, anasema kwamba Yesu alimpenda sana Mariamu na umbu yake pamoja na Lazaro. Lakini kwenye mstari wa 11 anasema hivi kwamba rafiki yetu Lazaro amelala, twende tumwamshe. Haleluya, haleluya. Ukisema rafiki, rafiki kwenye kamusi anaitwa bui, ina maana msiri, anaitwa mwanandani, anaitwa saibu.
Huyo ndio rafiki. Sana wanasema mwanandani, mwanandani. Ina maana ni mtu anayejua siri za nini? Za ndani. Huyo ndiye anayeitwa rafiki. Sisi Wabembe tunasema esambo. Haleluya. Haleluya. Esambo. Lakini kwa Wabembe kuna msemo mmoja wanasema inovene esambo tobende. Lakini Waswahili wanasema kwamba rafiki mwema anashinda ndugu mbaya. Sio ndugu, anashinda ndugu mbaya. Haleluya. Haleluya. Lakini leo tunataka tujifunze rafiki mwema. Yesu aliwaambia kwamba rafiki yetu amefanya nini? Amelala, twende tumwamshe. Lakini wakati wamefika walikuta Lazaro alikuwa amefanya nini? Amekufa. Na Yesu alijua kwamba Lazaro alikuwa amekufa. Ukisoma kwenye mstari wa 12. Na wakati amefika kwao na Lazaro, dada zake walimwambia, Lazaro huku unakotupeleka kaburini sasa hivi anafanya nini? Ananuka. Maana walienda wamuonyeshe kaburi, akawaambia ondoeni jiwe. Wakati anawaambia ondoeni jiwe, dada yake aliyekuwa analia alisema sasa hivi anafanya nini? Ananuka. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema ondoeni. Watu wote walianza kukimbia harufu ya kunuka kwa Lazaro. Lakini rafiki mwema Yesu Kristo alisema ondoeni, ondoeni, hata kama ana harufu ondoeni. Wakaondoa. Ndipo Lazaro akafufuka. Haleluya. Haleluya. Watu wote waliomo humu, kila mtu ana rafiki yake. Wengine wana mwanandani wao. Nimesema hiyo ndo kamusi ya Kiswahili. Maswaiba mnao, hao ndo marafiki wanaojua siri zenu za ndani. Lakini hao kuna wakati wanakukimbia. Kuna watu walikuwa na marafiki kibao, wakasema unaona hebu la hivi naona leo waga wa wapi hata shilingi 10, na alikuwa rafiki yake. Haleluya. Hakuwa rafiki mwema. Leo mbele yetu tuna mtu tuliyemfahamu sana, mzee wetu, leo ameondoka. Wote tuna majonzi, tulikula naye, tulikaa naye, lakini kuna wakati watu waga wanafika wanalia kwamba nitaenda naye, noya na kei, noya na ukifika kaburini yeye anabaki anachukua udongo anafanya nini? Anapeleka kula anakokwenda, anakwenda na Yesu peke yake. Haleluya. Haleluya. Rafiki mwema unakwenda naye popote, hawezi akakuacha. Kuna wengine wanaweza wakakwambia anakupenda sana, lakini ni huyo huyo atakaye kutesa. Huyo huyo ndiye atakayefanya nini? Atakaye kutesa. Uliyemsongea ugali, huyo huyo ndiye atakaye kumaliza. Lakini kuna rafiki mmoja peke yake, Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukifanya urafiki na Yesu hata kuacha milele na milele. Maana ukisoma katika Yohana sura ya 6:47 ukianza pale, anawaambia baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ndiye nitakayemfufua siku ya mwisho. Aliyefanya urafiki na Yesu ndiye atakayefufuliwa siku ya nini? Ya mwisho. Haleluya. Sasa angalia unafanya urafiki na nani? Usishangae una mwanamke uliye naye urafiki, lakini ndiye atakaye kuambukiza ukimwi.
Ninasema sawa? Uliyekula naye huyo huyo ndiye atakayekuwekea kitu kwenye kiti kitakachosababisha ufe. Unayecheka naye anayekuja kuambia habari fulani alikuwa anakusema hivi, alikusema hivi, na yeye anakuambia, si alikuwepo wakati wanakuteta? Nataka nikuambie mchana wa leo ni kwamba hakuna rafiki kama Yesu. Ndugu zake Lazaro walianza kufanya nini? Kumkimbia. Wakasema ananuka. Yesu akasema ondoeni jiwe, fungueni sanda, toeni na leso. Akasimama Lazaro akiwa mzima. Haleluya! Sasa ni wakati wa kufanya urafiki na Yesu. Hawa wengine unaofanya nao urafiki, inawezekana ni rafiki yako, lakini si rafiki yako kweli kweli. Leo ndugu yangu au mzee wangu, wote aliofanya nao urafiki leo wote wanabaki duniani, anakwenda peke yake. Aliye pamoja naye kwenye msafara ni nani? Ni Yesu. Leo ninakuasa fanya urafiki na Yesu ili siku moja ufufuliwe na Bwana atubariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa picha sasa. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba.
Wajukuu wa marehemu, wajukuu wa marehemu, wajukuu wa marehemu.
Yerusalemu, mji mpya wa mbinguni. Yesu
Picha ya mke wa marehemu, picha ya mke wa marehemu, picha ya mke wa marehemu, picha ya mke wa marehemu. Babu wa marehemu, yaani mjomba wa baba wa marehemu. Babu wa marehemu, yaani mjomba wa baba wa marehemu.
Unionyeshe.
Mungu wa mbinguni utamlipa tu kwa kazi yake aliyofanya. Rafiki yangu sana. Basi tu sina lingine la kusema. Yeye amemaliza mwendo wake, na mimi na wewe, kila mtu ni marehemu mtarajiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba heri wanaokufa katika Kristo wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanaambatana nao. Amepumzika rafiki yetu, ameugua muda mrefu, tumwombea, lakini Mungu hakutaka kumponya, ameona vema apumzike. Amemaliza mwendo wake. Sasa changamoto ni kwako, ni kwangu, utamalizaje mwendo? Na kila mtu hapa ni marehemu. Hata kama wewe na shisongo na aindi na vingine vingine vya kuruka usiku usiku kule, siku moja tu na wewe utakuwa marehemu. Nani ataishi milele hapo? Ipo. Kwa hiyo msingi, tengeneza maisha yako, kaa vizuri ndani ya Kristo, ndio kitu cha msingi kuliko vitu vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe nimkaribishe kiongozi wangu wa TH. Sisi ni kanisa CEP na kanisa la Kadafi, tumefunikwa na kanisa la TH. Sisi ni watoto mapacha, na kiongozi wetu wa TH iko hapa. Hata kama ni mtu wa familia, ni vyema nimpe dakika moja aseme neno moja tu. Karibu rafiki yangu. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Huyo ndio kiongozi wetu. Barikiwa na Bwana.
Haleluya. Kwa kweli tuna majonzi makubwa. Tumechukuliwa askari wa Bwana shujaa. Sisi kama wa TAG tunasema jina la Bwana litukuzwe. Pia tuna huzuni kubwa kwa kuachwa na kiongozi wetu. Niko nataka kushindwa kusema. Kwa kweli Mungu aendelee kuwa pamoja naye siku zote, na tutakuwa pamoja na familia, pamoja na kanisa, na habari yake lazima tuiambie wakuu wa TAG. Bwana tubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wangu alikuwa ananiambia pointi nzuri sana. Ni vizuri kuwa na viongozi ambao wana hekima. Ni watoto kaeni miguuni pa wazee, msiwadharau wazee. Yeye alikuwa kijana kama wewe, kaa chini ya atakupa neno la hekima. Siku hizi vijana wengi bebe bebe alili. Ya siku hizi viko wapi? Ya kujumisha mbisa ndio siku hizi. Basi nikaribishe kiongozi wa vijana ana tangazo nzuri, karibu kwa tangazo tunamalizia malizia hivi. Kiongozi wa vijana CEP yuko wapi?
Mimi ni mwenyekiti wa vijana stasio ya kwanza, lakini na mwenyekiti wangu wa vijana ambaye anaongoza kambi na ndo matangazo. Karibu na Mungu akubariki ndugu.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ndiyo, mbele ya yote nitakwenda kukaribisha wandugu ambao nitakwenda kutaja hapa wasimame tushikwe picha. Viongozi wa vijana waseme kwanza na sisi tushikwe picha, alafu tutatangaza. Karibu viongozi wa vijana tushikwe picha. Ndugu Viki, simama tushikwe picha mzee. Naalika viongozi wa vijana waje tushikwe picha. Asante. Ndiyo, matangazo ni kama haya, ni kwamba leo tuna mkesha. Natangazia waimbaji wote, vijana wote, sekta zote mbili.
Kwamba leo tunamkesha pale, alafu pia kesho ibada letu litakuwa pale pale kwa mzee ambaye aliyekuwa kutuacha. Vile vile Jumapili tutakuwa na mkesha, siku mbili tunamkesha pale. Alafu kila ambacho Mungu atabariki tutapanga siku nyingine. Kwa hiyo tunawasihi vijana wote, tunawasihi vijana wote, sio tu waimbaji, vijana wote wa CEP station zote mbili tunawaalika leo na saa 1 kamili tuwepo pale ili tufanye ibada na mkesha. Karibu sana na Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia programu yetu kama ambavyo ametangaza mwenyekiti wa vijana kuhusu mkesha, ndivyo ilivyo. Na sisi tunakazia tena ibada ya kesho, tutakuwa pale pale. Kwa hiyo watu wa sekta ya kwanza, ya pili, uje na kiti chako pale, kwa sababu tutakuwa pale na kiti chako. Tutatoa vitu vichache tu kwa ajili ya uongozi, lakini jitahidi uje na kiti chako, tutakuwa pale nje. Tuombe Mungu mvua isinyeshe. Nafikiri imeeleweka hivyo. Kabla sijamalizia, tuna mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa, ni mtu wa muhimu sana kwetu, anatusaidia, anatufaa kwa mambo mengi. Kwa hiyo aje hapa aseme neno moja mbili tatu. Baada ya kumaliza kusema neno moja mbili tatu, atafunga ibada hii, alafu tutaelekea wote malaloni. Na utaratibu utakuwa hivi: kutoa jeneza hapa mpaka nje, hii staff ya uongozi watashughulika, na baadaye kishatoa nje, watu hao viongozi pia watakwenda mbele, jeneza litakuwa nyuma. Na tafadhali sana, nasema baada ya kusema neno la msingi ataomba matoleo. Sio nimesema baada ya kumaliza mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa neno moja la msingi, ataombea matoleo na kufunga ibada, alafu tunakwenda huko malaloni, lakini tuende kwa utaratibu. Kama wachwa solame ngwetenda ya shikata, tafadhali sana shikata yako weka mfukoni kwa dakika chache. Tuende kwa heshima, ni mtumishi wetu, tuende kwa adabu. Biblia inasema kwamba mauti ya mwenye haki inafaa, Mungu anaheshimu. Alafu unakuja kuvuta hapo bangi, pombe na kutetea mchezo, utapata shida. Kwa hiyo tafadhali sana, tutapeleka mwili wa mtumishi kwa heshima zote mpaka malaloni. Nafikiri imeeleweka hilo. Basi nimkaribishe kiongozi wa Umoja wa Makanisa aseme neno moja mbili la busara, alafu baadaye atafunga ibada na kuombea matoleo, na utakuwa tayari kwenda malaloni.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Niendelee kutoa shukurani kwa Mungu ambaye ametufanya kuwepo leo, pamoja kwamba ni kipindi cha majonzi, lakini bado Yesu ataendelea kubaki kuwa Yesu. Niliseme hili hapa kwa sababu tuna vijana na watu wengine. Umesema kwamba maadili yameporomoka, na wanaofanya maadili yaporomoke wanalaumiwa sana makanisa. Tutakapotoka hapa kwenda malaloni, kuliko waimbaji wawe wanaimbisha, tutawaona wenye shikata ndo wako wanaimbisha sasa. Moja kwa moja tunavunja maadili. Kwa hiyo niombe vijana tujitahidi, heshima lazima mtu itolewe hata kwenye mauti. Biblia inasema mauti ya mcha Mungu ina heshima mbele za Mungu. Sasa sisi lazima tuipe heshima hiyo. Ni shukuru kwa sababu ninajua vijana watafanya hivyo. Mkiwaachia nafasi watu wa shikata wataitumia kwa sababu mmeiacha, lakini msipoiacha nafasi watu wa shikata hawatapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuombe Mungu. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo yaliyotolewa. Wanawako wa kike kwa waume wamenyoosha mikono yao kwa ajili ya mchango. Wabariki, Bariki shughuli ambazo wanaendelea kuzifanya na kazi itakayofanyika na sadaka hiyo, Mungu ibarikiwe na wewe. Sasa ni muda wa kwenda malaloni. E Mungu wa uzima, ninajua familia ina majonzi, kanisa lina majonzi, marafiki wana majonzi. Njoo Mungu wetu uliyemfariji, uweze kuwafariji watu wako ndani ya kipindi hiki kigumu, maana wewe unasema ni msaada unaopatikana tele wakati wa shida. Basi ndani ya shida hii tukuhitaji Bwana, uweze kutufariji. Tuendapo tuone mkono wako na neema na baraka viendelee kuonekana. Kwa Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Kumbe nilikuwa mbali. Tena. Msimpe chakula. Msimpe. Wewe Amishi wewe unaanza kunichokoza. Amishi Juma, Amishi Juma.
Ndio nakuitaga.
Naendaga Amishi. Mwako uchikise wanta Amishi wa Amishi. Nafika salitia unauliza Amishi iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Wa Ebeneza, karibu.
Tune tuli muukanya isetu uli ubanda na vitu byose mwami ube wabumbile isi nikulu. Tuli mubi aino namba mobe mabo ubi mwene mwene ombe utikilileyo nambikyanga mwekobe mambi ubi wahano tuli muuna bamalaika bobe bachimbu batikilile nunumba. Ngena chobe chimone mwene ombe. Helela bose bachwa munu mambo uba watiliche luundu lwobe lube amuchungi nitu. Tuli muukanya mwami ino isongo watu wa itwele echa mbuchwa nitu. Bibyo tata tuli mubia baambi bobe bose mobe mabo uba watiliche ubaelele chobe ngena chitikilile unu mambo. Twakanya mwami lumbaku uba muchungi nitu nokililitu watilicha. Tuli muuna bibyo na toisinga lumbaka lwa china la Yesu. Amen.
Vaa viatu. Vaa viatu tena viatu kujibu.
Ni amri
Wimbo taratibu kidogo.
Vaa viatu.
mbwa yule pale kwa viatu.
Wimbo huku wakiweka sanduku ndani ya kaburi.
Yule pale kwa viatu. Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari mmoja katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21, anasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Mungu Mwenyezi naye atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni mji ambao Yohana mtumishi wa Bwana aliona, lakini mji huu umewekewa watakatifu tu ambao watashinda dhambi. Mji huu ni tofauti na Amerika na Canada na Australia. Mji huu wa mbinguni hakuna kilio, wala machozi, wala maombolezo, wala maumivu hayatakuwepo tena. Watu wanakimbilia kwenda Amerika, Kanada na wapi na wapi, lakini kuna vilio, kuna magonjwa, kuna matatizo, kuna maajali mengi sana. Lakini mji wetu wa mbinguni ambao Yesu amekwenda kutuandalia, ambao maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu, atafuta machozi yote, wala kilio kitakuwepo. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, ujiandae, uache na dhambi, ili siku moja wakati Kristo atakapokuja kulichukua kanisa lake, wote tukamlaki pale hewani. Na mji ule ni mji wa watakatifu tu. Abechangibo. Kwa hiyo jitahidi kuishi katika maisha ya utakaso ili ukakae na Mungu katika Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuzika katika uharibifu, Mtafufuka katika mwili wa utukufu. Watumishi, kwenye udongo, familia huko wakie pale. Watumishi hapa, familia pale, pamoja na viongozi wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalike familia kama kuna neno waseme, baadaye kijiji pia kama kuna neno fupi waseme, pamoja na kanisa watasema nao neno fupi tu. Pastor,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia tunatoa shukrani kwa kazi kubwa ambayo mmekuja kututendea, hatungeiweza, lakini mmekuja kututia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji huu moyo uendelee kuwa hivi. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kijiji na zone, viongozi waliomba yeyote ambaye tulishirikiana naye asirudi nyumbani, arudie pale kwanza. Kuna chochote kijiji kimeandaa, mwende mkachukue. Lakini jamii ya wakimbizi wa Kikongo mnashauriwa, shirika la NRC linaanza lipia vyeti vya ndoa bure. Wenzetu Warundi wanachangamkia fursa, tunaomba na nyie ile saa mili nakatiwa, wanaolipieni bure, na nyie mchangamkieni mwende kufungisha ndoa, maana sasa hivi ni vya bure. Asante.
asante Papa Dezone. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Pastor Makumbi yuko wapi? Makumbi njoo wa rafiki yangu bwana. Kuna neno moja kidogo tu kwa ajili ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa niaba ya kanisa, acha tutoe shukurani kabisa za dhati kwenu Kwa kazi ngumu ambayo tumepambana wote kwa moyo wa mshikamano mliouonyesha kwetu. Tunasema hatuna chochote kile tunachoweza kuwalipa, lakini acha tumwachie Mungu ambaye ni muwezo wa kila jambo na kila tendo, awabariki wote mlioacha shughuli zenu. Basi tunasema kwa niaba ya kanisa kana kwamba Mungu aendelee kuwabariki wote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi niwaombeni mtulie kimya, tusikilize maombi ya mwisho kutoka kwa pasta. Na nimezoea kumuita Bwana asifiwe, kama ndio jina lake. Bwana asifiwe. Wewe rafiki yangu. Wewe rafiki yangu, tumetoka mbali mimi na yeye.
Tuombe. Baba mwingi wa rehema mbinguni na duniani, katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kusema asante mbele zako kwa muda huu, kwa shughuli hii ambayo umeanza pamoja nasi na ukaendelea kumaliza pamoja na sisi. Tunasema sifa zikurudilie. Na muda wetu wa kurudi majumbani, tunakusihi kupitia jina la Yesu tutangulie tena. E Bwana, vunja kila kusudi hilo kinyume na mapenzi yako. Maeneo haya, nyumba hii tumeiacha chini ya vitanga vya mkono wako. Jeshi lako la mbinguni likashughulike na nyumba hii. Kwa Yesu tukiomba na kuamini, amen.
Moz Public TV, sisi ni sisi.